Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamia ila dars rai' jiddan alyawm. Karibu tena katika darsa yetu ya kujifunza Quran, kusoma pamoja na kuandika. Jana tulisoma katika sehemu ya 8, tulimalizia herufi zetu 4 kuanzia he mpaka ye. Tulisoma maumbo ya herufi na alama zake na namna ya kuzitamka. Na leo biidhnillahi alkarim tutasoma zile herufi zetu 4 namna ya kuziandika. Naam, bismillah. He inaandikwa juu ya mstari. He inaandikwa juu ya mstari. He inaandikwa hivi. He inaandikwa hivi. He. He inaandikwa juu ya mstari. He inaandikwa hivi. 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 He inaandikwa juu ya mstari. He inaandikwa juu ya mstari. Naam. Usije ukaandika hivi. Usije ukaandika hivi. He inaandikwa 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 hivi. He, he, he. He, he, he. Utaandika he mara 5. Naam. Herufi inayofuata ni lam alif. Lam alif inaandikwa hivi: lam, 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 alif, alif, lam alif, lam alif, lam, lam, alif, lam, lam, alif, lam, lam, alif. Usije ukaandika hivi. Usije ukaandika hivi. Usije ukaandika hivi. Lam alif inaandikwa hivi: lam alif, lam alif. Utaandika lam alif mara 5. Herufi inayofuata ni hamza. Hamza inaandikwa hivi. Hamza inaandikwa hivi. He inaandikwa juu ya mstari. Lam alif inaandikwa juu ya mstari na hamza inaandikwa juu ya mstari. Hamza, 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 hamza. Usije ukaandika hivi.
Hamza inaandikwa hivi. Kama unataka kuandika ain, kama unataka kuandika ain, kama unataka kuandika ain, kama unataka kuandika ain, hamza inaandikwa hivi. Kama unataka kuandika ain, hamza utaandika hamza mara tano. Hamza nayo inaandikwa juu ya mstari. Herufi inayofuata ni herufi ya ye. Ye inaandikwa hivi. Ye, ye inaandikwa hivi. Ye, ye inaandikwa hivi. Ye, ye inakuwa juu ya mstari. Ye inakuwa juu ya mstari. Ye, ye, ye. Unaanza kuandika shingo, halafu unaandika mkia, kama vile unataka kuchora picha ya kuku. Ye inaandikwa hivi, unaanza shingo halafu mkia. Ye, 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 ye. Naam, usije ukaandika hivi. La, ye inaandikwa juu ya mstari. Utaanza shingo ya ye, alafu utaandika ye. Ye, utaandika herufi ya ye mara tano. Naam, na hapa katika sehemu ya kwanza kuzijua herufi pamoja na kuziandika itakuwa imekamilika. Tulisema ili mwanafunzi aweze kujua kusoma popote patakapoandikwa kwa lugha ya Kiarabu, basi anatakiwa asome hatua tatu. Hatua ya kwanza, asome herufi azijue hata zikiwa zimechanganywa. Tumesoma kuanzia herufi ya kwanza mpaka herufi ya pili, ye pamoja tumezichanganya. Ukishajua hatua hiyo, tayari kuna kitu umeshapata, tayari umeshapiga hatua. Hatua inayofuata sasa ni hatua ya kuzitambua herufi zinapounganika, zinapounganishwa. Herufi hizi zote zikiunganishwa, maumbo yanabadilika. Kwa hiyo hatua inayofuata, hatua ya pili inayofuata baada ya hii, ndiyo hatua muhimu, ndiyo hatua muhimu kuliko hatua ya kwanza, na ndiyo hatua muhimu kuliko hatua ya tatu. Ukiweza hiyo hatua ya pili kuitambua herufi ikiwa imeunganishwa, basi kuna 100% za kuweza kujua kusoma na kuandika. Kwa leo tunaishia hapa. Namuomba Allah mtukufu, yule ambaye ana nia ya dhati ya kutaka kujifunza maneno ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi, amuondoshee uzito, amkinge na sheitan na ampe mwisho mwema kwa mapenzi yake kupenda Al-Qur'an, mapenzi yake kupenda maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye nia Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia. Barakumullahu fikum wa jazakumullahu khaira.